Mimi naanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kila Jumapili huwa tuna darasa ambalo limeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu lilioko Amerika. Mwenyezi Mungu ajaze kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama anavyopamba mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila anayejitolea katika kusimamia mambo ya kheri. Kadhalika na sisi wenye kufanya, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na atupe na taufiki na kabuli insha Allah Taala, na kudumu insha Allah Taala, na aturidhie kwa haya tuyafanyayo, na wale ambao kwamba washirikiana na sisi kwa njia moja au nyingine, ima kusambaza au kueneza au kupongeza au kurakibisha au kunasihi au kusikiliza, Mwenyezi Mungu na wao pia awape mazuri hapa duniani na kesho akhera. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa mbali na hini dini Mwenyezi Mungu awaingize katika dini kama hini. Na tuliomo kwenye dini kama hini Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini yetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Na wenye matatizo na migogoro katika ndoa zao Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokufa wazee wetu, ndugu zetu, walimu zetu, masahiba zetu, mashangazi zetu, makhalati zetu, mababu zetu, Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tumefika katika mlango wa saumu kuelezea kuna aina sita, yani kuna mambo sita au kuna sampuli sita. Watu kama hawa hulazimiwa katika mwezi wa Ramadhani wakiharibu ile saumu yao, yani ikiharibika saumu yao ni lazima hawaruhusiwi kula na ni lazima wailipe ile saumu. Wajua kuna kuharibu. Kuharibu ni kwamba sawa kwa kusudi au bila makusudi, umeambiwa umekiharibu. Sasa tu utatetea wewe useme lakini mimi sikukusudia, lakini ndio umeharibu. Sasa yoyote itakao kuharibika saumu yake, sawa ni kwa kusudi au si kwa kusudi, kwa mambo haya sita ni lazima kwanza, hafai kuendelea kula, hafai. Pili, ni lazima alipe. Tuelewe vizuri, narudia tena, yani yoyote itakao kuharibika ile saumu yake, sawa ni kwa kusudi au si kwa kusudi, ikiwa ni kutoka mambo haya sita, huyo ni lazima kwanza alipe ile saumu yake. Yani tunamwambia wewe lipa hiyo saumu. Pili, hafai kula. Kwa kwanza hafai kula, saumu imeharibika na kula hufai. Yani wewe ubaki ndani ya saumu tu na huna saumu. Yani wewe ubaki ukae na njaa na hufai kula na huna saumu. Pili, ni lazima uilipe saumu kama ile.
Mtu wa kwanza, ala mutaaddin bifitrihi, aliyekusudia haswa kuiharibu ile saumu yake. Mtu amekusudia, mimi sitaki tena kufunga bwana, mimi sifungi bwana, akakusudia akafanya jambo la kuharibu ile saumu kwa kusudi. Huyu wakati sasa yeye ameharibu ile saumu, kisha akaketi, astaghfirullah, mambo gani mimi haya niliyofanya bwana, Mungu atanisamehe inshallah, atailipa. Tunamwambia sawa, inshallah utailipa, lakini hivi sasa hufai kuendelea kufunga. Hufai kuendelea kula hivi sasa, hufai kuendelea kula, baki na njaa, keti na njaa yako, kula hufai, saumu huna na deni la kusubiri uilipe. Mtu wa pili, ala tariki niyati laylan wala usahwan. Tunapozungumza kwamba ni lazima katika, tumezungumza katika madhhabu ya Imam Shafi'i kwamba atabitu, yani maana atabitu ni kulala usiku na wewe hali, yani ni kuingiliwa na usiku wa Ramadhani na wewe hali nia yako kesho utafunga. Na hii ni kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man lam yubayyiti siyama fala sawma lah, asiyeingiliwa na usiku na yeye ana nia ya kufunga kesho. Yani mtu akaingiliwa na usiku, yani kuanzia magharibi mpaka ikatoka alfajiri, ulikuwa huna nia ya kufunga, yani nia yako ni usifunge, fala sawma lah. Asubuhi ukiamua kufunga haisihi. Sasa Imam Shafi kwa hadithi hii ni akatukua kwamba ni lazima kila usiku wa Ramadhani, lakini hebu tuichambue maana tabiiti niyatu saum. Kwanza tufahamu katika lugha ya Kiarabu bata ni kufanya kitu usiku, lazima bata kadhaa. Huwezi kusema bata tu, bata wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Ndio pale tukisoma mlango wa hija ukasikia walmabitu bimina, yani na kuweko usiku uweko hapo Mina. Walmabitu bilmuzdalifa, usiku uweko Muzdalifa. Utafanya nini? Shauri yako, lakini uweko usiku. Sasa bata ni kufanya kitu usiku. Batat tahrusu, jito lilikuwa lalinda usiku, na huwezi kusema lililala, kwa sababu ukifasiri bata bimina, kulala Mina, batat tahrusu, limelala lalinda, huwezi kulala na huku ulinda, limekesha lalinda. Sasa asema mtu nini maana ya kuwa wewe usiku umepitikiwa hukutia nia? Kwa maana ilikuwa huna nia ya kufunga, au nia yako ni kutofunga, au hujielewi, hii hali sijui nifunge kesho, sijui nisifunge, wata nilale, nikiinuka nikishtuka nitaangalia hali yangu, nitainuka mapema kabla alfajiri, hapo ndo nitaamua. Kwa hiyo ulilala na wewe hujakatikiwa kuwa utafunga au hufungi. Sasa ala tariki nia, kaacha kusudi, yani amewata kwa makusudiwa, walau sahwan, hata kama alisahau, mimi kweli manake na huwezi kusahau ila ulikuwa una ada. Hawezi kuambia mtu amesahau kwa jambo ambalo kwamba ilikuwa hakupanga. Nishati wewe ulikuwa ukipanga kisha ndio usahau. Huwezi kumwambia mtu wewe umesahau kunisalimia, na yeye hajajaliwa kukusalimia. Nishati ilikuwa ana tabia ya kukusalimia, leo hakukusalimia, ndo kamwambia umesahau kunisalimia, umesahau kuniletea chakula, nilikuwa ni kawaida akikuletea, lakini mtu hajawahi kukuletea kitu chochote, hujawahi kuniletea na mimi kitu. Huwezi kumwambia umesahau kuniletea.
Haiwezekani kusahau ila kitu alikuwa kawaida kiko, kisha ndo kakisahau. Ndipo pale ukaona kusahau kuswali, kwa sababu kawaida alikuwa ni uswali. Lakini huwezi kumwambia maskini umesahau kutoa zaka mwaka huu. Ambaye maskini hajaliwa kutoa zaka. Sasa anayesahau ni kwamba ni mtu anafanya. Sasa kawaida watu yatakiwa kila ikiingia magharibi iwe lengo lake ni kuwa atafunga kesho. Kwa maana asiwe na lengo kwamba kesho sifungi. Sasa huyu ambaye amezoea kila usiku yeye kesho nitafunga, siku hiyo ameinuka asubuhi, jana nilitia nia, niliazimia kufunga, nilikusudia nitafunga au maana kuna watu hali zao si nzuri. Sasa henda aseme ngoja mwanzo nimefuturu sasa hivi nijiangalie, ikiwa nimepumzika yeye hupumzika, ikiwa nimeinuka ni mzuri mzuri nitafunga, ikiwa nimeinuka siko sawa asifungi. Hajaamua huyu. Sasa asubuhi ikimtokea huyu huambiwa tariki niyata lailan, huyu ameacha taraka niyata lailan, ameacha kutia nia usiku, yani ameacha kukusudia kufunga usiku. Sasa mtu kama huyu asubuhi hafai kula na swaumu hana na ni lazima ilipe. Ama mtu akatumia kwa madhhabu ya Imam Malik ambao wao wanasema unafaa ile mwanzo wa Ramadhani ukasema nimetiania kufunga Ramadhani mwezi mzima, hii nia hii itambeba. Mtu watatu, ala man tasahara dhannan baqa al-laili, mtu alikula daku, nafikiri haya tumeyazungumza, alikula daku, tisona haya masala tuliyazungumza. Mtu amekula daku kwa kudhania kuwa bado ni usiku, fabana khilafuhu, ye anaona alfajiri bado, kishtuka kiangalia saa. Ye kuna watu wana tabia wakilala huweka chupa maji chini ya, yani karibu na kitanda, akiinuka tu mwanzo yonwa maji. Sasa akiinuka giza, angalia dirishani giza, akaona bado ni usiku, akanywa maji. Akishika simu akiangalia saa 3 asubuhi, hana madhambi ya kuwa alikunwa maji, lakini la ibrata bidhanni, kuna kaida yasema la ibrata bidhanni alladhi tabayyana khata'uhu, au kuna ibara yazungumza maana hiyo, manake dhana haizingatiwi itakapokubainika kinyume na vile ulikuwa umedhania. Ile dhana huzingatiwa wakati wewe umedhania jambo alafu likawa halikuenda kinyume. Wakati umedhania kitu baadaye ikawa ndivyo vile vile ulivyodhania. Mimi dhana yangu kwamba bado alfajiri bado, ukiangalia ukala, kisha ukiangalia saa kweli saa 9 usiku bado alfajiri, hapo ile dhana tutaambia dhana yako imeswibu, imefaulu yani. Lakini dhana ambayo kwamba imebainika kinyume vile ulivyokuwa ukidhania, wewe dhania bado ni usiku, kumbe salala ni adhuhuri. Kwa hiyo ikiwa ulikula, ulikunwa, ulifanya tendo la ndoa, dhambi huna, lakini saumu huna na hufai kula na ni lazima ulipe na huna kafara. Mtu wa nne, ala man aftara dhanna alghuruba. Tumekaa tumeswali alasiri, ukalala pangine, ukiamka Magharibi shadhiniwa bwana, giza bwana, we ukanwa ukala ukafanya tendo la ndoa, mara usikia mwadhini wa magharibi on. Kwa hiyo hii ni dhanna ile iliyobainika kwamba ni kinyume, haina mazingatio. Lakini ni muhimu tuelewe, shati ile dhana hufai aliqdamu ala dhanni illa bijtihadin, ukajitahidi. Ni usiku bado alfajiri haijatoka, umejuaje? Honi giza bado, giza bwana, bado ni usiku, wafaa kula. Lakini baadaye kabainika ile giza kwamba kumefunga mvua. Kadhalika umelala alasiri, ukiinuka magharibi tayari. Umejuaje magharibi tayari? Giza bila shaka umeshadhiniwa, ukala. Baadaye ukasikia mwadhini wa magharibi, ukiangalia na simu kweli 12:20, saumu imeharibika, hufai kuendelea na lazima ulipe. Ma wasala ilayhi ma aljahli bifitrihi, mtu wa tano, ala man bana lahu yawma 30 Sha'bana annahu min Ramadhan, yeye anajua leo ni mwezi 30, mwezi ya kuonekana. Mathalan jana tumeangalia mwezi haukuonekana, bas na yeye ana tabia baada ya swala isha hakuna habari yoyote, akalala. Asubuhi akainuka kuswali, akija nyumbani akanywa chai. Baada ya kunywa chai, katika kuingia kwenye mitandao asikia watu shahru mubarak, shahru mubarak, shahru mubarak vipi jamani? Akiulizia kwamba yeye mwezi ulionekana, taarifa tu ilichelewa kuja. Umeuona tena babako, ameuona sijui nani yako. Yani ikawa ile habari ni ya uhakika, haina shaka, lakini yeye ameshakula. Tutamwambia ni lazima ajizuilie na kula, hafai kula, na lazima ile siku kisha ilipe, hana dhambi. Ala man sabaqahu ma'un ghairu mashru'in, mtu amemiza maji kwa kufanya jambo ambalo kwamba hakuwekewa na sharia. Tukatoa mfano kusukutua. Kawaida kama mtu hakufunga atakiwa akisukutua, waambiwa algharghara, ukisukutua. Lakini ukifunga haitakiwi ufanye hivyo, wewe ukafanya maji yakaingia, hufai kula, saumu imebatilika, hufai kula na lazima uilipe. Hii haya tulielezea, mmekumbuka nimeeleza, lakini kila zaidi baraka. Sasa kuna namna yenyewe ya haribu saumu, lakini ikipatikana kwa namna fulani haiharibu saumu. Katika mambo yanayobatilisha saumu tumesema ni kufika kitu chochote kwenye manfadhi maftuh, pua, kupitia pua, kupitia masikio, kupitia mdomo, kupitia tundu mbili ya haja kubwa na haja ndogo. Lakini ikipita kwa njia hii haiharibu saumu. Ma wasala ilaihi binisiani, ulisahau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man akala au shariba nasiyan falyutimma sawmahu fa innama at'amahu rabbuhu wa sakahu, mwenye kula au akanywa hali ya kusahau na atimize saumu yake. Alomlisha yeye ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo amekupa sahau.
Sahau kwa jambo la Mungu, sahau kwa jambo la Mungu husamehewa. Sahau kwa jambo la wewe na mja husamehewi. Kwa nini? Kwani mja ni muhimu kushinda Mungu? Kwa sababu mimi sijaumba sahau. Mungu alikusamehe kwa sababu yeye ndo aloweka sahau. Unaponiahidi mimi kuwa makini usisahau. Sahau kwangu si udhuru. Sahau kwa mwenzako si udhuru katika sharia. Nitakuja, nilighafilika. Nitakupa, mmeghafilika. Nitakufanyia, mmesahau. Si udhuru sahau kwa mwenzako, ni udhuru sahau kwa Mola wako. Jambo la Mungu lolote, umesahau kuswali mpaka wakati umetoka, huna dhambi, lakini nenda kailipe. Lakini umesahau, umeagana na mimi, hukuja, nina haki ya kukasirika na una madhambi. Kwa nini umesahau ukanieka mimi bila ya kuja kukutana na mimi? Sasa ukala, ukanwa, ukatia dawa kwenye pua, ukatia dawa kwenye masikio, ukatia dawa ya basili kwa tundu ya nyuma, kwa kusahau kama wewe umefunga, ukabugia tumbaku kwa kusahau kuwa wewe umefunga, tema, endelea na somo yako, hakuna neno, somo haijaharibika. Umekula paka umeshiba, mwenyewe upiga mivi, mtu wewe ukufunga? La ilaha illallah, mmesahau kamwe bwana kama kuna kufunga, haina neno. Lakini kuna mulahadha, wanazuoni watuambia tunapomuona mtu yuwala, kuna mtu twajua huyu tendekeza, huyu tumkumbushe, la huyu haiwezekani, miskini amesahau, muate apatilize ile ofa, muate apije mpaka ameshiba, akimaliza mwambie bosi, leo ukufunga, asingeniambia mapema basi na wewe. Sio umuone mtu hula na amesongwa hata kuna maji, wewe ndo ngoja usinywe maji leo si ni Ramadhani, ewe atakufa. Ungemwata kanona le maji kisha ukamkumbusha. Sasa anayekula kwa kusahau somo yake haibatiliki, ataendelea na somo yake, ni ofa ile Mungu amempa. Wa pili, ma wasala ilayhi ma'al jahli bifitrihi, ni kitu kimefika lakini hajui miskini kama hichi, je, chafu tangua saumu au hakitangui, cha haribu au hakiharibu. Lakini ikawa kule kutojua kisharia anapewa nafasi, kwa sababu si kila sikujua. Sisi tuna tabia sikujua. Utamsikia mtu mathalan, kwa ala sabili mithali, amemuata mke wake kwa kutumia lugha, yeye hajui ile lugha ni talaka au si talaka, kisha akasema Sheikh, mimi nilikuwa sijui. Je, tutamwambia madamu ulikuwa hujui haipiti? La, ni sharti kule kutojua kwako kuwe katika sharia, wapewa ni udhuru. Kuna watu katika sharia wapewa udhuru kutojua mambo, na watu kama hawa ni wanatuambia wanazuoni ni karibu ahdin fil Islam, yani amesilimu juzi juzi. Mtu hawezi kusilimu akajua mambo yote. Mathalan, mtu ndo amesilimu jana juzi, yuwaswali, kisha akaitwa akamjibu mtu na swali. Je, swala yake imebatilika? La, sababu hawezi kujua yale mpaka asomeshwe mubtilatu salati. Lakini huyu amesilimu juzi, lakini wewe uliosilimu, lakini mimi sijasoma. Huo ni upumbavu wako. Kutosoma ni upumbavu wako, kwa sababu kusoma ni lazima. Ndugu zangu, napenda tuelewe, yoyote anayeswali akafanya jambo la kuharibu swala, swala itaharibika, ila ikiwa yule mtu hajui, na kule kutojua kwake Ameruhusiwa asamehewa kuwa hajui, na wanaosamehewa kuwa hawajui ni watu hawa. Wa kwanza ni mtu karibu ahdin fil Islam, amesilimu juzi juzi. Mtu wa pili nashaa bibadiyatin baidatin anil ulama, ameishi mashamba huko mbali, hajui, hakuna mtu mwenye kusomesha, hakuna mtu mwenye kufundisha, hasikii darasa, hakuna redio ya madarasa, tapewa udhuru. Au ni katika masala yatakiwa mtu mpaka kuweza kuyajua awe amesoma kisawa sawa, si masala ambayo ni hata mtu akianza tu kusoma atayajua. Mathalan, kutojua kutawadha huwezi kupewa udhuru. Mtu umekulia mjini, walimu tele, wajuzi tele, na hujui kutawadha, hujui namna kuoga janaba, wewe manake cha kushangaza, mimi niliwahi kuelezea kiswa hichi. Msichana amezaliwa nyumba ya Kiislamu, baba yake ni Muislamu, mama yake ni Muislamu, anaishi katikati ya mji, mji wenyewe umejaa Waislamu, lakini ana miaka 16, kila akilala na mumewe haoshi nyele mpaka apate hedhi ndio yenda kuosha nyele. Miaka 16 continuously. Sasa alikiswali vipi una na majanaba tu? Je, kisharia huyu kwa kusema nilikuwa sijui ndio sababu? La, kwa sababu talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu, elimu ambayo kwamba wewe waihitaji. Hakuna sohitaji ya kujua namna ya kutawadha, hakuna sohitaji kujua namna ya kutamba, hakuna elimu sohitaji elimu ya kujua namna kuoga janaba. Madamu wewe utapatikana na janaba, ni lazima ujue namna gani utaitohirisha na janaba. Madamu wewe nyumbani una watoto, ni namna gani utaweza kusafisha nguo na najisi. Waila utaswali na nguo zina najisi siku zote. Utanganye wewe kwenye mashini nguo za tahara na nguo zisizokuwa na tahara, shauri yake wewe, muhimu zitoke jasho, lakini hazitahirishi ile mashini, na kosa ni yako. Sasa asema kitu chochote chikafika, umekula, umekunwa, umebugia, umeakia, lakini ulikuwa hujui kwamba ukifunga hufai. Ye labda anajua akifunga hafai kushiba, lakini kwa bite bite yafaa. Ikiwa ni mgeni katika Uislamu ndo amesilimu, atapewa nafasi kama hiyo, atasamehewa, aendelee na swaumu, asile na swaumu yake ni sawa sawa. Au amekulia mashamba, hakuna wajuzi huko mashamba alokulia yeye, huyu atasamehewa, lakini wewe uliokuwa mjini husamehewi. Jambo la tatu, ma wasala ilaihi ma'al ikrahi, umefikishwa jambo kwa nguvu, umelishwa, umenwishwa kinguvu, lakini idha tawaffarat shurutul ikrahi, zikipatikana zile shuruti za kulazimishwa zikapatikana zote, manake ni kwamba yule alokulazimisha kwanza ameku hadid. Hadid ni kukutishia kwa jambo ambalo kwamba ima laweza kupoteza nafsi au laweza kupoteza manfaa ya kiungo. Nitakuua, nitakukata mkono, sio nitakutemea mate, tema mwili mzima. Yani mtu akwambia kula au nitakutemea mate, kula au nitakutukana, mwate kutukane. Ulimuona mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukanwa sana, matango mabaya baya, lakini alibaki ni mtume, alibaki wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna hata siku moja mtu ametokwa na damu kwa kutukanwa. Kisha wanasaikolojia wanasema binadamu hakuna anayeudhiwa Kisaikolojia hakuna anayekasirishwa. Kweli mimi naweza kukukasirisha, lakini siwezi kukutukulia maamuzi ya kukasirika. Na dalili, unaweza kuwa wewe una mtani wako au rafiki yako au sahiba yako, mwafanyiana dhihaka sana baina yako wewe na yeye. Ikafika wakati akakwambia, wewe hata upuzi wako bwana, wewe hata ushenzi wako, wewe hata ujinga wako, wewe hata upumbavu wako. Wewe ukawacheka. Awe nawe huwati ona ujinga wako, wewe ukawa umecheka. Lakini akaja mtu kama yeye akakwambia, mwingine si rafiki yako, bwana hata ujinga, mimi mjinga, mimi mshenzi, mimi mpumbavu, ukakasirika. Sasa si yeye alikukasirisha, yeye alikufanyisha la kukasirika, wewe ukachukua maamuzi. Dalili ya pili, unaweza kupambana na mtu amjua huyo hana akili, huyu hazimo, huyu ni taira, huyu ni lembukeni, akakutukana, wewe mshenzi, wewe ukacheka. Sema bwana, wandazimu pia nao wajua kutukana, ukateka. So, hukutaka kuamua kuchukua maamuzi ya kukasirika. So kwa hiyo hakuna anayekasirishwa, ni mtu maamuzi ya kukasirika ni wewe na maamuzi ya kutokasirika ni wewe. Saa ingine mtu anaweza kuambia, baba naye penda maneno tu basi, mwate anene, mimi langu moyoni, basi ukaamua. Lakini saa ingine ukaja ukakasirika, baba naye, hu mama naye, hu mume wangu naye, hu mke wangu naye, ukapandwa na presha, ukapandwa na hasira. Ni wewe ulitaka kuwa na hali kama hiyo. Sasa ni sharti yule anayekulazimisha akuhadid kwa kitu ambacho kwamba ima kitakupotezea maisha, kula nitakutona mimi na bunduki, au ushishie panga, au ushishie shoka, au ushishie kisu, au atakuondoshea manufaa ya kiungo, nitakukata mkono, nitakukata vidole vyako hivyo, nitakukata miguu, nitakukata shikio. Lakini plus tuongezee tena, na awe aweza kulifanya lile, awe kweli aweza. Lakini ukimwangalia mtu ukimwambia hafanya, sorry, jokes tu. Ni kweli akikwambia nitakukata, nitakukata, nitakushuti, nitakushuti, nitakutona, nitakutona, ni kweli aweza kukupiga bunduki. Lakini ukimwona mtu mwenyewe yeye amekushikia bunduki, yeye utetema, hey, kula ukimtia kofi moja tu ataanguka. Au mtu akwambia nitakutia makofi, ukimwangalia hana njia ya kuweza kupambana nawe, hakuwezi. Mtie wewe makofi, tena mtie makofi yamshike kisawa sawa. Tatu, iwe hutoweza wewe, mathalan kula nitakukata kwa nitakudunga kisu, lakini yeye amekaa kwenye wheelchair kiwete, kimbia, atakufuata vipi? Yani wewe huwezi self defense yoyote. Haimaanishi jamani mtu akiambiwa tukula na yeye hula. Leo ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu cha ukweli. Kuna watu hii dini wameiweka kwenye mikono ya matamanio yao. Daktari amekwambia una pressure, hatari pressure hii, usikose kula dawa kila siku. Dokta, sawa, nimekusikia na asante kwa maoni yako, lakini sisi Ramadhani hatufai kula. Kama hutokula chakula haina neno, naweza kula wakati mkifungua. Unaona? Short and clear. Mimi daktari amenikataza kula. Ulimwambia wewe umuhimu wa kufunga? Sikumwambia. Ujue wajilia haramu wewe. Kila anayekula mchana Ramadhani, ikiwa hakumuelezea daktari umuhimu wa kula, umuhimu wa kufunga na ubaya wa kula mchana Ramadhani. Kadhalika anayeswali bila kutawadha kwa kisingizio daktari ameniambia kidonda kisiguse maji, Lakini wewe hukumwambia daktari kwamba una umuhimu wa lazima kutawadha every single day, na kila siku kwa mara tano watakiwa utawadhe. Hukumwelezea daktari umuhimu huo, ujue wewe watumia kitu mahala si pake, una makosa. Kadhalika isiwe wewe umesema mmelazimishwa, kumbe mwenyewe ulikuwa watamani. Utakula haya nini matufaha mwenyewe yatamani, si haba tapata kuyapiga ni leo. Ni kweli wewe ulikuwa hutaki, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Wewe umekula lakini roho yako haina raha, roho yako haifurahii, roho yako haikuwasiika, roho yako haikupumbaa, roho yako haikupendelea, wakatika ndani ndani, ingawa wala. Kitu cha nne, ma wasala ilaihi bijiriani riqin khalisin tahirin bima baina asnanihi. Umemiza mate, lakini yale mate yamepita, bila shaka atapita baina ya meno na meno, na baina ya meno na meno kuna vitu vilikuwa vimestick, kuna baadhi ya nyama zimeingia hapo, lakini wewe hukukusudia, ni yenyewe mate lazima atakuwa haya mate yamepita kupitia mdomoni, na ndani ya mdomo kuna meno, na baina ya meno kuna chakula. Haina neno, sio kukusudia. Manake kuna watu hutoa kwa toothpick kisha akakifyonza. Au mate, yani unahisi yale mate yamebadilika, yana kiharufu cha nyama nyama, lakini ntabu we saa zote uketi mbele za watu pu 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 pu. Mathalan wewe watu wa darasa lazima umize mate, ukimiza mate wasikia harufu kama kuna kinyama nyama haina neno. Ma wasala ilaihi wa kana ghubaru tariqin, umemiza vumbi njiani, vumbi lingi likakuingia, usamehewa. Kadhalika husamehewa gharbalatu ma wasala ilaihi wa kana gharbalata daqiqin, vumbi la unga. Unga una mavumbi, kitu chochote chenye vumbi kikakufikia ukabidi ulimize zile vumbi, haina neno, samehewa. Saa ingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio saa ingine Mtume, yani nataka kuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia idha tathaaba ahadukum, anapoenda mayo, anapoenda nyayo mmoja wenu, falyadha yadahu fi famihi, aweke mkono wake na uzuri hivi, usiweke hivi hivi au hivi. Hautakiwi uende mayo ukata kano wazi, watu wengine wakafikiri kiboko atakumiza. Sasa ile ukwenda mayo mnyayo wewe umeata mdomo wazi, anzi hoyo kap umeingia umemmiza, usamehewa. Ni nzi, ni nyuki, ni kombo mwiko umeingia moja kwa moja ukammiza, usamehewa. Sasa wengine anaikirai kwa ukimtoa saumu imebatilika. Amemizika, sema si haba yo kitoweo, mmemiza ndinga kidogo. Hizi aina saba haziharibu saumu. Kuna masala mbalimbali tutayazungumzia hivi sasa yanayofungamana Kukamilisha masala ya swaumu. Katika maelezo tulioeleza kwamba swaumu inamlazimu ni mtu mzima, yani ni mtu alobalighi, kijana haimlazimu. Lakini nini ya hukumu? Kijana amefunga juu ya kuwa haimlazimu, lakini akabalighi na yeye uko ndani ya funga. Katika wanaolazimiwa na swaumu ni muqimun, ni mtu ambaye si msafiri, hako safarini. Katika watu ambao kwamba swaumu haiwalazimu ni mgonjwa, lakini mgonjwa amefunga na ugonjwa wake akapoa. Yeye amefunga ni mgonjwa akapoa, yani twaizungumzia ile siku alofunga yeye ni mgonjwa. Mtu ameamka asubuhi ni mgonjwa, akasema hata nikitofunga siwezi kula, tafadhali nifunge hivyo hivyo, akafunga. Mungu akamjalia kwa baraka ya swaumu akapoa. Msafiri anajua yeye ni msafiri, anajua yeye ni msafiri, na kuwa msafiri anaruhusiwa kula, lakini akasema mimi nitafunga hali ya kuwa mimi niko safarini. Mtoto mdogo anajua mimi si lazima kufunga, lakini wacha nijizoezeshe mpaka nitakapobalighi. Akabalighi mchana ule ule kwa kutokwa na manii, melala mwenyewe akaota katokwa na manii. Sasa wote hawa watatu saumu ilikuwa si lazima kwa wao, lakini wakafunga. Nini hukumu yao? Haruma alaihimul fitru. Madamu mgonjwa amepoa na yeye amefunga, hafai tena kula. Sasa ilikuwa nao nafasi ya kula, sasa hana tena, lazima aendelee kufunga kilazima. Msafiri amefika mji wake sasa. Mathalan mtu mimi naishi Mombasa, niko Tanga, nimeenda Tanga, mwezi umeonekana, na mimi siku hiyo mwezi umeonekana ndo narudi zangu Mombasa, naweza kula. Lakini nikasema wata nifunge, nikaja zangu Mombasa. Nikiingia Mombasa sina tena kusema mimi naweza kula bwana, sasa mimi natoka safari. Mgonjwa, mtu ni mgonjwa, amefunga na ugonjwa wake, Mungu akajalia akapona, hafai kula sasa, inamlazimu endelee kufunga. Hawa ni lazima. Katika watu ambao si lazima kufunga, haifai kufunga, ni mwanamke akiwa kwenye hedhi au nifasi. Kafiri, mtu hajasilimu, hafai kufunga. Mwandazimu, mtu hana akili. Sasa mwanamke ameamka na hedhi, ameamka uko kwenye nifasi, akatahirika mchana wa Ramadhani. Hapa hatuulizi amekula hakula, ye kule kuwa ana hedhi hana swaumu, lakini ametahirika adhuhuri kwenda kati ya tahara, ni sunna akamilishe kutokula, si lazima, aweza kuendelea kula, lakini ni sunna. Mwandazimu hajala, hana swaumu, akapata na akili kumbe Ramadhani naona watu wote wamefunga, na yeye tumwambia ni sunna, si lazima. Mtu amesilimu, ilikuwa si lazima afunge, ni sunna afunge, si lazima, aweza kuendelea kula na hawana kulipa kwa huyu alokuwa ni si Muislamu, ama ule mwenye hedhi na nifasi, wale watalipa kawaida. Murtad, Mungu atuepushe na atuhifadhi na kutoka kwenye dini. Na haya ndo matatizo yaliyoko sasa makubwa sana, na masikitiko watu hawayazungumzii. Hawa watu wamekuwa ni wingi siku hizi, mulhidina wanaitwaje? Mulhidi ni ule asokubali dini, Atheist. Na hawa watu wapingao pingao, baadhi ya hawa watu wapingao pingao maulidi husikii wakiyazungumzia mada kama hizi. Wao utawasikia wakisema watu hawakusomeshwa tauhidi, lakini kuna watu ni mulhid. Wewe uliosoma tauhidi, hebu zungumzia biri kama wayaweza mazungumzo kama haya. Leo watu huja kuwatia watu shaka katika Qur'ani, shaka katika hadithi, mambo ya hatari, mambo ya kutoa haswa katika dini husikii. Lakini wewe ndo uzungumze tu kwa kuhimiza watu walete adhkari baada ya swala, utatukanwa kama umeambia watu watongozane. Lakini haya wala wasiseme haziwasikilii klipu hizi, hebu watafute almulhidina madha yaqulun, waangalie wale mulhidin. Ya akhi, juzi nimeona klipu mtu aulizwa, wewe waswali? Asema mimi sioni faida ya kuswali, swala itanisaidia nini mimi? Mimi juzi hapa Mombasa nimepambana na mzee mmoja, ananiambia mimi, ustadh, mimi katika kitu najuta ni kupelekwa madrasa, nimepoteza time yangu, sina faida yoyote, ni manrabuka manabiyuka, badala wangetufundisha mambo kama Wachina tukawa tunaweza kutengeneza simu. Haya. Sasa masala kama haya ya ilhad, atheist, yameenea, lakini huwezi kuwasikia, hawayawezi haya mada, waweza ufidhuli tu. Ni usifai kuleta adhkari, maiti asisomee Qurani, sasa tumsomeeni Biblia basi, na kwenye swala asisomee. Wao lengo wao huona ule maiti hupekewa ile Qurani. Maiti hapekewi Qurani, maiti hupekewa thawabu. Na mimi hushangaa mtu kutaka kujadiliana kuhusu maiti umfikia thawabu. Yaani maiti umfikia thawabu za pesa, thawabu za pesa umfikia, itakuwa thawabu za Qurani zisimfikie? Ala kulli hal, ridda ni kitu kibaya sana, kutoka katika dini. Mungu atuhifadhi. Mtu akitoka katika dini kisha akarudi, ni lazima alipe zile siku zote. Hata kwa mfano mtu na akili yake akashikwa na wazimu Ramadhani nzima, mathalan miaka 10 alikuwa na wazimu, akapelekwa kutibiwa, akatibika, akarudi mzima, ile miaka 10 si lazima ilipe. Lakini mwingine kama yeye aliritadi tu mwanzo alitoka, aliporitadi Mungu akampiga kibati, akashikwa na wazimu, akakaa miaka 10 ana wazimu. Baada ya akatibiwa akapona. Baada ya kupona ni lazima ilipe ile miaka 10, lakini alikuwa na wazimu. Taghlidhan alayhi. Ndugu zangu, murtadi ni mtu mbaya sana. Sisi hatujakatazwa kumsaidia asokuwa Muislamu, lakini sio murtadi. Kivipi? Yani murtadi ni mtu alikuwa ni Muislamu kisha mwenyewe akakwambia nilikuwa Muislamu lakini kisha nikatoka katika Uislamu. Na kuna wafanyikazi majumbani wengi namna hii. Utamsikia mtu aitwa Amina, utamsikia mtu aitwa Sofi, utamsikia mtu aitwa Mariamu, utamsikia mtu aitwa sijui hayo majina wanayoita, tusitaje mengine ukaambiwa mbona. Ukimuuliza we Muislamu, babangu na mamangu Muislamu, na wewe? Nilikuwa Muislamu lakini mpenzi wangu, niko na mpenzi si Muislamu, kwa hiyo sasa mimi si Muislamu. Mtowe hapo hapo immediately. Ile kima ni usiku, ngojea amke, mwambie bwana basi kazi. Lakini mtu amekuja kwambia mimi naitwa Kanze, mimi naitwa sijui Chakama, sijui mimi naitwa Ravina, haina neno, muandike kazi. Si Muislamu, uve na misalaba mashikioni, misalaba shingoni, misalaba kwenye vidole vya pete, misalaba, hakuna neno, mpe kazi, mpe. Lakini alikuwa ni Muislamu kisha akatoka kwenye Uislamu, Kama ni mfanyikazi wako mtowe, namwambia kwa upe, hakuna kupakana mafuta. Mwambie mimi nimekuwatisha kazi kwa sababu ya wewe umeacha dini ya Mungu. Sasa mtu kama huyu murtadi hatufai kumsaidia, fai kumsaidia murtadi kabisa. Mtu amejua ni huyu ni murtadi, usimsaidie kwa lolote, ni mtu mbaya sana. Lakini asokuwa Muislamu ahitaji damu, tutamsaidia. Hana chakula, ana njaa, una uwezo msaidie. Hana pa kukaa, una uwezo wa kumpa, msaidie, ila kwa mpe condition. Kama utaona kuna watu kukodisha watu majumba hawataki kujua majumba kama hayo, henda yakanuiwa tembo, nyumba ni yako. Uliomruhusu kwenda kununua tembo ni wewe. Nyumba ni yako, umemruhusu kupigwa nyimbo za kanisani ni wewe. Nyimbo ambazo kwamba zataja kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu sijui Roho Takatifu, ni wewe. Na unapomchukua mfanyikazi asokuwa Muislamu, hakikisha baadhi ya wafanyikazi utakuta wameatiwa watoto, amewafungulia nyimbo sijui utakwenda wapi mbinguni, utakwenda kwa baba, sijui utakwenda kwa mama. Mtoto mdogo anahifadhi nyimbo hizo, tutahadharini. Kwa hiyo murtadi ni mtu mbaya sana, hufai kumsaidia damu, hufai kumsaidia pesa za matibabu, madamu na hakika alikuwa ni Muislamu. Ama ambaye si Muislamu tunafaa kumfanyia tena donation. Katika makosa yanayofanyika ndani ya Ramadhani ni kwamba kuna watu wakisikia ule mwadhini wa alfajiri, na wakati tunapojua alfajiri inaadhiniwa baada ya kuingia wakati, tukasikia alfajiri imeingia, wakawa wanakula haraka haraka kiasi cha mwadhini kumaliza, ni makosa. Kwa sababu mwadhini anapoadhini yuwakujulisha kwamba wakati tayari umeingia, sio wakati uko karibu. Kwa hiyo anayekula wakati ule anakula ndani ya wakati. Kwa hiyo ni makosa, saumu yake huyu itakuwa haiswihi na lazima ailipe. Na hakuna mwanachuoni aliyosema yafaa kula. Mtu amekufa na adaiwa Ramadhani, ana deni la Ramadhani au ana kafara Ramadhani, na alikuwa aweza kulipa ile Ramadhani, ya aweza kufungiwa. Kufungiwa vipi? Yani wali wake, man sama wa alayhi qada'u sawmin min Ramadhan sama anhu waliyuhu, mwenye man mata wa alayhi qada'un min Ramadhan sama anhu waliyuhu, anayekufa na yeye adaiwa Ramadhani, ana deni la kudaiwa na deni lile ilikuwa aweza kulilipa. Wagonjwa na aina mbili. Kuna mgonjwa ameshikika Ramadhani hakupoa tena mpaka kufa, huyo halipiwi. Narudia tena, kabla sijasema hili, ugonjwa ni aina mbili. Kuna ugonjwa utarajiwao kupona, kuna na ugonjwa hautarajiwi kupona. Ugonjwa hautarajiwi kupona, automatically huyu anahama, yani moya kwa moya huhamishwa huyu, hutoka kwenye hali ya kufunga akaja kwenye hali ya kulipa kibaba kila siku, ikiwa ni ugonjwa hautarajiwi kupona, manake hakuyajaliwa mtu kushikwa na ugonjwa kwa mahono kisha akapoa. Kuna na ugonjwa watarajiwa kupoa, ugonjwa ambao kwamba Ugonjwa ambao kwamba watarajiwa kupoa, mtu akashikwa na ugonjwa kwa mahono, lakini kwa bahati asipoe. Ramadhani alikuwa mgonjwa, akaendelea Ramadhani, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, amekufa. Huyu halipiwi. Ama mtu alikuwa Ramadhani ni mgonjwa, akaenda Ramadhani mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, akapona, akapona complete, akawa mzima. Twamwambia haya, mfungo tano hunu lipa, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mfungo tisia, Rajabu, Shabani, hakulipa, akafa katikati ya Shabani. Huyu ima wali wake atalipa zile siku, atafunga, au waweza kumtolea kibaba kwa kila siku. Mtu alokula Ramadhani kwa udhuru, Ramadhani mtu amekula kwa udhuru. Je, ni lazima mathalan mwanamke kwa kwenye hedhi, kwa kwenye nifasi, lazima alipe immediately? La, anao time. Lakini yule ambaye hakula kwa udhuru, huyo atalipa immediately, na kila akikaa halipi ana madhambi. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa tutaingia inshallah katika masala ya hija na umra inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie waliokwenda watakabalia na waende tena, awape tena safari ya kwenda hija na umra, na ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awape hatua, awainulie wapate kwenda. Pia ningependa kutoa ofa, ikiwa kuna mtu ataka kuhijiwa au kufanyiwa umra mzazi wake, niko tayari, yeye atasimamia gharama zake za safari. Sio niko tayari anaambie hanaenda kanihijie, gharama nitoe mimi, sikatai, lakini siwezi. Lakini mtu ana mzazi wake, mtu ni yeye, yani ana mzazi wake ima mgonjwa kabisa au hakuwahi kuhiji, ataka kuhijiwa au kufanyiwa umra, niko tayari kwenda kumfanyia. Au ni mtu ataka kwenda kufanya, ataka apate guideline, wanaita tour guide, mimi ni rafikiane na yeye nikamfanyisha zile ibada, pia niko tayari kwa hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.